Mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Ndio.
Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. 20. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote.
Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Tumesoma hapo kwanza ni maandiko mawili. Hilo moja Malaki tutamalizia. Naomba bwana nitafsiri hayo maandiko mawili. Hebu nianze kwanza kitabu cha Mwanzo sura ya 14. Sikilizeni niwaambie. Sadaka, naomba mnisikilize vizuri hapo. Maana ndo naelekea sasa kwenye kufanikiwa kwangu na kufanikiwa kwako. Sadaka ina siri kubwa sana. Na wiki siku hizi za somo hili natamani Mungu afunue hiyo siri kwenye moyo wako. Amen wapendwa. Kuna kitu hapa nataka tukichanganue wote kwa pamoja. Kitu hichi ni kipi? Abraham wakati anatoa hii sadaka ya fungu la kumi, aliyotoa Abraham, tuliosoma kitabu cha Mwanzo. Amen. Kimsingi wakati ule Abraham hakusoma wala hakukuta andiko lolote wala hakukuta sheria yoyote iliyomlazimu Abrahamu atoe kitu kinaitwa fungu la kumi. Yaani hakuna mahali ambako Abrahamu alisoma pameandikwa utoe fungu la kumi. Hakuna. Hapa nikumbuka ni kitabu cha Mwanzo, mwanzo wa uumbaji. Tuko pamoja? Sheria zilikuja baadaye. Yaani wakati tumesoma mambo ya Walawi pale wanaambiwa kila sehemu ya kumi iwe ya mbegu, yani mahindi, maharage, nini na alizeti na vitu vingine, sehemu ya kumi ni ya Bwana. Lakini pia ng'ombe wenu, mtu mmoja alisimama kwenye lango la zizi la ng'ombe akashika fimbo. Tena aliyesimama ni mzee mwenyewe mwenye kaya, mzee mwenye mji, anashika fimbo wakati wamekubaliana na familia tunapeleka zaka ya Bwana. Anasimama kwenye zizi, anahesabu ng'ombe zinatoka, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, saba, wa nane, wa tisa, wa kumi, anapiga fimbo. Liwe dume liwe jike, awe anaweza vizuri, awe yani hata awe dhaifu, mradi wa kumi atawekwa pembeni, anakuwa ni wa nani? Wa Bwana. Na Biblia inasema kama mtu atataka huyo ng'ombe kumkomboa, aongeze sehemu ya tano ya thamani yake. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Aongeze sehemu ya tano. Mstari wa 34 unasemaje? Hayo ndiyo maagizo ambayo Bwana aliwaagiza Israeli. Israeli wanaanza kupewa hiyo sheria wakati wa Abrahamu alishapita. Nani aliyemwambia Abrahamu atoe fungu la kumi? Abrahamu aliujua moyo wa Mungu unataka nini kabla ya sheria. Nilijua utasema amina yenye nguvu hapo. Yaani Abrahamu alijua moyo wa Mungu unataka nini kabla ya Mungu kusema anataka fungu la kumi. Abrahamu alijua. Na Abrahamu alijuaje? Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ukianza mstari wa kwanza, Biblia inasema nyoka alikuwa mnyama mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu. Akamwendea mwanamke akamwambia, ati Mungu amesema msile vyakula na matunda yaliyomo katika bustani ya Edeni? Mwanamke akasema hapana, miti yote tunaweza kula, lakini fungu la kumi ni la Bwana. Kwamba tunaweza tukala shilingi 90,000 lakini shilingi 10,000 ni ya Bwana. Kwa hiyo Abrahamu akawa nayo mafunuo. Tuko pamoja? Sasa nisikilize. Abrahamu, Biblia inasema kwanza alikutana na mfalme wa Sodoma, hakutoa sadaka. Walisalimiana tu akamlaki akaishi. Kwa nini hakutoa sadaka? Yule alikuwa ni kiongozi wa serikali. Alipoenda mbele kidogo, Abrahamu akakutana na mtu anaitwa Alikuwa ni mfalme wa Salemu, lakini alikuwa kuhani wa nani? Wa Bwana. Maana yake alikuwa ni kiongozi wa kiserikali, lakini kiongozi wa kiroho pia. Ndipo Biblia inasema alipokutana naye Abrahamu, Melkizedeki akachukua mkate na divai. Mungu kwa mtu wake ambaye anampenda, kila alichokiahidi atakipata. Kwa mara ya kwanza Abrahamu anashirikishwa ushirika wa meza ya Bwana na mtu anaitwa Melkizedeki. Bwana asifiwe sana. Na alipopata tu ule ushirika wa meza ya Bwana, ufahamu wake ukazidi kuongezeka kwamba kumbe natakiwa nitoe sadaka sasa ya fungu la 10. Leo tuna watu wangapi wanashiriki meza ya Bwana na ni wezi wa zaka? Jipigie makofi. Meza ya Bwana, tunaposhiriki meza ya Bwana leo, Biblia inasema meza ya Bwana huwa inatukumbusha mauti ya Kristo. Maana yake nini? Inatukumbusha sadaka ya thamani Yesu aliyotoa kwa ajili yangu mimi na wewe. Lakini sisi tunashiriki sadaka ya mwenzetu, sisi hatutaki kutoa. Amen. Watu wananicheki, wanasema ndio huyu tulianza naye masomo ya Injili, ndio huyo huyo. Hili ni tatizo kubwa sana leo kanisani. Wachungaji tunapokuwa na washirika wana hali ngumu. Taabu zenu, Biblia inasema lieni pamoja na wanaolia. Yaani wewe hujajua tu, unapoenda kwa mchungaji unamwambia mchungaji, mtoto wangu amefaulu, lakini nashindwa kumpeleka baba, hali imekuwa ni mbaya, niombee. Unakuwa umemtusha mzigo mzito sana. Anaugua ndani, anaumia sana kwamba huyu mshirika wangu anapitia kwenye hii changamoto. Yesu naomba mtokee, Yesu naomba mfanikishe. Sasa juzi nilisema unaweza ukawekewa mikono pepo likatoka, lakini umaskini hautoki kwa kuwekewa mikono.
Amen.
Hautoki hivyo. Kwa hiyo hata mchungaji aende aliye, baba mtokee, baba mtokee, baba mtokee. Kama wewe hufuati kanuni za Mungu utatokewa. Utatokewa. Amen. Yaani kuchukua hela kwa Mungu ni rahisi. Jana Uyole nilikuwa nimwambie hivi. Mimi unaniona hapa mbele. Mimi nilisoma kwenye shule za kata, za tarafa. Tena nakumbuka ile tarafa yetu ilikuwa na kata 7. Hizo kata 7 zote zilikuwa zinachangia ujenzi wa ile shule. Kabla ya Lowassa ule mpango wake 2005 wa ujenzi wa sekondari kila kata. Mimi nimesoma kule nyuma miaka 90. Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa nikawaambiaje hawa jana Uyole? Na wewe nataka nikwambie, uone hela kuzichukua kwa Mungu ilivyokuwa rahisi. Mimi nilipofika shuleni, wakati naanza mimi kusoma, amen, baba yangu alikuwa mfanyakazi, alikuwa kasha staff. Kaka zangu na dada zangu walisoma vizuri. Baba alikuwa yuko kazini. Lakini mimi wakati naanza kusoma, baba hayuko wapi? Kwa hiyo nimesoma katika hali ya mazingira ya shida. Tuko pamoja? Sasa shuleni pale tulipoenda, kuna Mchaga mmoja alikuwa anaitwa Kweka. Alikuwa na duka kubwa la hardware. Amen. Akawa amemleta mtoto wake pale, tukawa tunasoma naye, anaitwa Peter. Mimi nimetoka nyumbani nimepewa mchele kilo 5. Yule jamaa akapewa mchele debe zima. Mimi nimepewa kichupa cha Pepsi. Tena Pepsi yenyewe sio hizi za leo, hizi chupa kubwa milimita 350. Wale wa siku nyingi wananielewa, chupa ya Pepsi ilikuwa ndogo. Nimewekewa mafuta mle. Mwenzangu kapewa dumu la lita 5. Mimi nina vipande viwili vya sabuni, mwenzangu ana box. Sasa mimi nilipofika pale nikatengeneza urafiki naye, nikamwambia bwana, chakula cha peke yako najua kiendi, sio kitamu. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nikafanyaje? Nikachukua ule mchele wangu kilo 5 nikachanganya kwenye ile debe lake. Nikachukua kale kachupa kangu ka mafuta nikachanganya nako kwenye dumu lake lita 5. Na nilichanganya kweli, hata tukikosana hamna kusema kwako uliweka juu toa. Nilichanganya mikono yangu mpaka chini, ungempigia Yesu makofi ingebariki sana. Haleluya. Sasa nikawaambia hivi, hata huku kwenye maisha yetu ya Kipentekoste na wokovu, kutoboa sio kazi. Umepata 100,000, Changanya na tajiri, tulikuwa tunagonga muda mrefu, ni ubwabwa tu. Sasa leo kanisa hatutaki kuchanganya na Yesu. Akipata mtu mchoyo balaa, ana fungu la 10 shilingi 10,000, lakini chooni anaenda mara 10. Yaani huyu tumboni huyu 10,000 yote yote 10,000. Anaenda chooni haja kubwa yenyewe hamna kitu, anarudi. Anaenda tena chooni labda nina haja ndogo, hamna kitu, anarudi. Anahangaika kwa shilingi 10,000. Hivi wewe siku ukipata milioni utatoa laki? Sasa kinachowaponza, yani nataka niwaambie hivi, store ya Yesu ina vumbi. Store aliyoibageni kwa ajili yako sasa hivi ninavyohubiri ina vumbi, yani vitu vyako viko store huko vina vumbi. Anategemea uende ukachukue, unashindwa kwa sababu hutaki kuchanganya na yeye. Hutaki. Watu wengi ni wezi wa zaka. Wengi ni wezi wa zaka. Wala tusidanganyane. Mshahara wako wewe labda ni mfanyakazi, mshahara wako 700,000. Tuko pamoja? Umeenda lakini umechukua mkopo, unakatwa kule 300,000, unapewa 400,000. Unashangaa huyu mfanyakazi analeta zaka shilingi 40,000 hapa, wakati mshahara wake ilikuwa ni 700,000, 70,000. Ukimuuliza kwa nini unaleta mshahara, unaleta shilingi 40,000, sasa nina mkopo. Huo mkopo uliochukua ulitolea zaka? Umeutolea zaka? Mimi niliwafundisha washirika wangu wafanyakazi, niliwaambia hivi, ukitaka hata unapokuja kustaafu usiwe na mgogoro wa Yesu, iko hivi, fanya hivi. Kwa mfano mfanyakazi anayepata ile take home shilingi 700,000, huyu anapata kwa mwezi 900,000. Hapa 200,000 zimepigwa pigwa mambo ya kodi, sijui akiba zake za uzeeni, sijui na nini na nini na nini, unanielewa?